Good morning and many thanks for watching News Center. We have stories making headlines, but then again, a little bit later, we'll be having discussions to do with Innovation Week. What does that mean? Then another conversation on the internet and the problems that we face on the internet as well. But now let's go straight to stories making headlines. More than 3,000 Ashton and Mombasa Apparel export processing zones factories workers are on the brink of losing their dues and jobs as a result of takeover of the companies by a new investor. The chairperson of the Workers for Ashton Factory, Onesmus Musyoka, says their efforts to negotiate with the management has not borne fruits because they refuse to have a sitting with them. He said they only wish to get their rightful benefits as they have served in that company for many years. He said they have been holding a go-slow since last week and are now asking the government to intervene.
Kilio chetu ni kimoja kwa hii kampuni ambayo tumekuwa tukifanya kwa miaka, haki yetu kama wafanyikazi. Hii management ya Ashton ni kitu imezoea kufanya wafanyikazi hivyo, wanakataa kulipa wafanyikazi, wanaenda wanatuacha katika hali njia panda. Tumekuwa na mgomo kuanzia Jumatatu mpaka saa hii hatuja afikiana na management na hali imekuwa tata.
Sisi kama wafanyikazi tumeamua kuungana, ndio maanake tuko mbele yenu, tunalilia nani? Serikali. Ndio tunalilia haki yetu. Hii serikali yetu ya Kenya ilituambia kabisa inasafisha nani? Wafisadi. So tunataka waingie kwa hizi kampuni zetu za nini? Za EPZ. Tunanyanyaswa.
Tunataka DCC wetu, county commissioner na wale watu wa labor.